Kauli ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara imeonekana kuwakera watu wengi kupitia mtandao wake wa Instagram, ambapo ujumbe ulioandika kwenye akaunti yake ya Instagram akionyesha kupokea pole kwa watu waliozituma baada ya soko la Kariakoo kuungua moto. Ilionekana kwa kera wengi baada ya kusema yeye ni mzawa wa jiji la Dar es Salaam na watu wameujaza mji, kwa hiyo wale ambao wa mikoani basi warudi makwao. Manara aliandika kwamba wakati wa utoto wetu tulikuwa tunacheza chandimu katika viambaza vya soko hili kubwa kupita yote nchini. Tuligawana corridors za kuchezea kutegemea unaishi wapi katika kitongoji chenu maridhawa cha Kariakoo. Enzi zile hakukuwa na wageni wengi Dar es Salaam. Bado ilikuwa mgeni toka nje ya Dar, ukija hadi uripoti kwa mjumbe, tulikuwa tukiwaita wakuja. Akaandika kwamba umefata nini Dar, utakaa siku ngapi, umefikia kwa nani, lini utaondoka. Hayo na maswali, alimaanisha hayo ni maswali mengine kadhaa yaliyokuwa lazima wakuja ukumbane nayo kwa kiongozi wa mtaa uliofikia. Wenye mji min baladi, akaandika kwenye mabano, walikuwa wanajuana na mgeni, wanamjua miaka ya awali kabla yetu. Naambiwa alikuwa anavishwa kamba mguuni ili asipotee, alikimaanisha mgeni, na ilikuwa ni alama kwamba yeye ni mgeni katika jiji hili lililokuwa likinukia asumuni na mizaituni kabla ya ujio wa wageni kede kede. Bahati mbaya siku hizi eti kuna watoto wa mjini na suruali zao za beach koma wenyewe, akaweka emoji za kucheka. Halafu wao ndio wajuaji wa kila kitu. Sure, tumepokea pole zenu kwa kuunguliwa na soko letu lililokuwa likiitwa Kariakoo huko awali. Ila mpungue basi kidogo ndugu zetu, nyumbani kwenu kila kitu kipo. Siku hizi si kila kitu kipo siku hizi. Huo ni ujumbe wa Manara, na baada ya ujumbe huo bwana, kulikuja komenti nyingi sana pale chini, watu wakikosoa ujumbe wa Manara, wakiwemo watu maarufu kama Edo Kumwembe, Mzee Yusufu na wengine wengi sana. Mmoja ujumbe ni Lama. Lama kaandika, tulikuwa watu 300,000 daa nzima na tunajuana, halafu kuna mtu anakuja kusema huku huu mkoa wake na kina Bititi wasemeje? Huyu ni Lama, alikuwa anamuunga mkono usemo wa Haji Manara. Dully Sykes akasema haha, eti wapungue makwao hawapataki. Akaja Edo Kumwembe akasema, nimezaliwa Ocean Road kabla hajawa hospitali ya kansa, nikapelekwa Mwananyamala, to date sijaiona sana kama mtoto wa mjini, kwa sababu wageni wa jiji ndio matajiri zetu. Asas wametoka Iringa, GSM wametoka Songea, Bakhresa Pemba, Binsulum Tanga, amemsahau Mo Dewji katoka Singida. Hawa wanaovaa bikoma na kujifanya watoto wa mjini hawajatafakari watu wanaoiendesha Dar ni akina nani. Sioni issue sana mtu kuwa wa mjini au mkoani, kitu cha msingi ni success. Amemaanisha hivyo. Wakitoka Wachaga, mwingine akasema wakitoka Wachaga tu Dar imekufa. Haji niamini mimi, shida yule refa wa jana. Akumbe Haji una ushamba kama huo, nilikuwa sijui. Mtu yupo kwenye nchi yake unamuita wakuja, wakati vitambulisho vyote ulivyo navyo wewe na yeye ndio hivyo hivyo. Acha ushamba wa kizamani. Haji, Wazaramu wa karimu, hatufukuzi wageni, acha uongo bwana. Watu wakaja wakamwataki sana kina Mzee Yusufu, na hisi kupitia kwenye peji ya Manara chini hapo utasoma kila kitu ambacho watu wamemwataki Manara baada ya kuoneshana kwamba anaonyesha mji huu ni wa kwake na wale wa kurudi wakuja basi waondoke waende zake. Ni Tilmando Pablo Escobar, endelea kuwa nasi hapa Bongo5, na kama nitakuwa nimekukera basi katika kusoma unaweza ukapitia kwenye Instagram ya Manara ukasoma vizuri na ukaelewa. Asante, endelea kutufuatilia.